Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji wa Gideon Online TV. Ya furaha yangu kubwa kabisa nilionayo siku hii ya leo ni mimi na wewe kudumu katika channel ya Gideon Online TV. Na ili basi furaha hiyo idumu ama iendelee kudumu, basi usisahau kumkaribisha jirani yako, rafiki, mpendwa, na kukumbusha asisahau kusubscribe, like, share, comment. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia basi mtu wa Mungu wewe ambaye unatamani kufika katika huduma ya maombi na maombezi ya Mlima Moria Ministry inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Gideon, fika stendi, panda haisi ya maili 6, iwe ni bajaji, bodaboda.
Ndio.
Kituo ni mashine. Vile vile unatokea maili 6 Machame, pakia haisi iliyoandikwa maili 6, kituo ni mashine. Ukishuka kwenye haisi utakutana na bango kubwa lililoandikwa Mlima Moria Ministry, Yesu anaweza. Bango hilo litakuelekeza mpaka mahali ambapo huduma ilipo. Lakini pia basi siku ya leo niko na mtumishi mahali hapa ambaye atatueleza ya mafunuo yanayohusu ibada ya siku ya Jumapili. Karibu.
Asante sana. Ulishajiuliza ni kwa nini ukiwa kwenye biashara yako, kwenye kazi yako unasinzia?
Hilo ni swali ambalo linanitesa kila siku. Mara nyingi sana nimejiuliza hayo maswali. Na sio kwangu tu, ila ni wakati mwingine na marafiki, majirani naona wakisinzia wakiwa kazini, hata kwenye biashara, wakati mwingine hata safarini, lakini sijaipata jibu.
Basi nipende kukaribisha kwenye ibada ya Jumapili ya tarehe 30. Tutaenda kujua nini kwa nini. Ni kwa nini tunasinzia tukiwa kwenye kazi zetu, kwenye biashara yetu, kwenye mazingira tofauti.
Ndio. Ndio.
Mpenzi mtazamaji wa Gideon Online TV, tarehe 30 mwezi wa 11 ambayo ni siku ya Jumapili, kutakuwa na mafunuo la Mungu mazuri sana yanayohusu una nini wewe ulalaye usingizi. Mafunuo hayo yatasimamiwa na kitabu kinachotoka katika kile kitabu cha Yona, ule mlango wa kwanza mstari wa 6. Unasema, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako. Hapa tunaona ni Yona anaambiwa baada ya Yona kukimbia kutokwenda Ninawi, kakimbilia kwenye merikebu.
Ndio. Naam.
Akiwa ndani ya ile merikebu akawa amelala usingizi.
Ndio.
Watu wanateseka, watu wanapambana, lakini Yona amelala. Akatoka mmoja akamuuliza, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka umuombe Mungu wako, anaweza akatukumbuka, tukaepuka na hii ghasia, tukaepuka na hii ghadhabu, tusije tukaangamia.
Ndio.
Leo hii tunajiuliza, una nini wewe ulalaye usingizi katika biashara yako, katika ndoa yako, katika kazi? Yaani tukimaanisha kwenye ndoa umelala mpaka unajisahau. Una nini wewe leo? Suluhisho lipo siku ya Jumapili, ambapo kupitia mafunuo ya neno la Mungu atakaongozwa na mtumishi Gideon, tutamuona Mungu isivyo kawaida. Tutapata ushindi na hiyo roho haitapata tena kibali kwenye maisha yetu.
Amen.
Itakuwa ni mwisho kupitia maombi ya Jumapili.
Amen.
Vile vile tukiangalia usingizi, usingizi unapelekea umaskini.
Kabisa.
Ukiuendekeza unakuwa maskini.
Ndio.
Tukiangalia katika kile kitabu cha Mithali mlango wa 20 mstari wa 13. Karibu.
Mithali mlango wa 20 mstari wa 13.
Ndio.
Usipende usingizi usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula.
Usipende usingizi usije ukawa.
Maskini.
Kumbe tukiangalia usingizi, kuna usingizi wa kawaida lakini kuna usingizi ambao sio.
Ndio.
Ukiona uko katika hali ambayo hii hali hainiruhusu katika sehemu mazingira ya kulala, jua kabisa ile hali sio ya kawaida. Na Biblia inatuambia tusipende, maana yake itatupelekea umaskini.
Kabisa. Ndio.
Lakini ukiangalia katika kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 19 mstari wa 15.
Biblia inasema uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Ndio, kumbe tunaona tena katika usingizi pia unatupelekea uvivu.
Ndio.
Ukiendekeza usingizi sana utakuwa mvivu.
Kabisa.
Na ukiwa mvivu utakuwa na njaa. Sasa kama ukiwa na njaa utashibaje? Na kati umepata umelala, hujafanya kazi, hujafanya chochote, lakini usingizi umekuandama. Hapo pia ni changamoto.
Kabisa.
Karibu.
Ya, hapa hivi tunaona kabisa neno la Mungu linatuambia kabisa kwamba tusipende usingizi.
Ndio.
Kwa hiyo nachotaka kukwambia, amka wewe ulalaye.
Kabisa.
Wakati wengine unapoenda kazini, acha kulala.
Ndio. Kabisa.
Unapolala yako mambo mengi sana ambayo yanakupita.
Ndio.
Unapolala katika usingizi mzito, kuna mambo mengi sana ambayo yanakupita. Kuna wengine wanafurahi, wengine wanafanikiwa kwenye biashara zao, wengine wanafanya kazi, wanaona mafanikio, maendeleo, lakini wewe unakuwa umelala.
Kabisa. Ndio.
Unakuja kuamka, unakuta tayari wenzako tayari wameshafanikiwa, wameshapata kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo mtu wa Mungu, amka hapo ulipolala, amka ili ukamwone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabisa. Amina. Pia tukiangalia katika kile kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 16, tunaona pia usingizi unapelekea umauti.
Ndio. Ndio.
Kivipi? Tukiangalia ule mstari wa 16, mlango wa 16 mstari wa 19 anasema, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamuita mtu akavinyua vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia, amka katika usingizi wake. Akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Hapa tunamzungumzia mtu mmoja akiitwa Samsoni. Biblia inamzungumzia Samsoni ambaye hakujua asili ya nguvu zake ilikuwa katika nywele zake zile kama Biblia inavyosema.
Ndio. Ndio.
Lakini tunamuona Delila alivyombembeleza akaingia katika usingizi. Ndipo akaongea vitu ambavyo sivyo, yani akatamka, akatoa siri.
Ndio.
Ndipo Delila akajua kwamba kumbe nguvu ya huyu mtu ipo katika nywele zake, ndipo akazinyoa.
Nywele.
Lakini Samsoni alipoamka akajijua yupo kama alivyo siku zote.
Ndio.
Kumbe tayari Mungu ameshamwacha, nguvu ishamtoka. Nguvu ishamtoka.
Ndio.
Ndipo Wafilisti wakapata nafasi ya kufanya nini? Ya kumdhuru, wakamtoa macho. Walivyomtoa macho, Samsoni alivyojiona ile hali, haoni kitu, hafanyi chochote, akaamua, akakasirika ndani ya moyo wake, akamwambia Mungu, naomba uniongezee, unirejeshe tena nguvu zile zile, niweze kujilipizia kisasi na wao Wafilisti. Na Mungu vile unachokiomba kwa Mungu, Mungu anakupa sawasawa na uombavyo.
Ndio.
Mungu sio mchoyo, ukiomba chochote Mungu anakupa.
Anakupa.
Kwa hiyo Mungu akampa Samsoni zile zile nguvu. Samsoni akaukamata ule ukuta, akakamata ukuta, ndipo ukaanguka, akafa yeye na Wafilisti. Nini? Pelekea mauti. Kumbe asingelala yasingefikia vile.
Tunaona namna gani madhara ya usingizi. Kuna faida na kuna madhara yake.
Ndio.
Unapolala yako mambo mengi ambayo ni mabaya ambayo yanakutokea.
Ndio. Kabisa.
Baadaye unakuja kujuta kwamba ningelijua nisingelala.
Ndio. Kabisa.
Ndio.
Na vile vile tukiangalia katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 3 mstari wa 17, vile vile tunaona wanawake wale wawili waliokuwa wanakaa katika nyumba moja.
Ndio.
Wote walijifungua kwa siku moja, lakini ilikuwa ni masaa tofauti.
Ndio.
Lakini ilipofika usiku wakaenda kulala na watoto wao. Lakini pale Biblia inasema mmoja akalala usingizi, ule usingizi sijui kama ulikuwa ni wa kawaida. Akamlalia mtoto akafa.
Ndio.
Hiyo kitu, hiyo hali sio nzuri, haijawahi kutokea.
Sio nzuri.
Akamlalia mtoto akafa. Alipoamka asubuhi akakuta mtoto amekufa, ndipo akaogopa.
Ndio.
Ni nini? Usingizi. Usingizi sio mzuri, unapelekea mpaka umauti.
Kabisa. Kabisa.
Basi mpenzi mtazamaji wa Gideon Online TV, Jumapili tutaenda kupata suluhu la swali linaloulizwa katika Biblia. Una nini wewe ulalaye usingizi? Usipange kukosa. Mkaribishe rafiki yako, jirani yako, rafiki yako wa karibu. Kwa pamoja tumuone Mungu anavyotenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Wapo wengi tumetendewa, tumemwona Mungu, tumefunguliwa. Yaani katika hali tulizokuwa nazo Mungu ametutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Basi nikupende kukuambia wewe ambaye unateseka, hujajua suluhu liko wapi, nikukaribishe katika madhabahu ya Mlima Moria siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi wa 11. Vile vile katika madhabahu ya Mlima Moria tarehe 30, kila mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na ibada ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Na pasipo kuelezea zaidi, tupo na mwalimu wa kwaya hapa. Atatupa vionjo vitakavyoenda kuendelea siku ya Jumapili, kutakuwa na nini.
Karibuni, msikose, tunakaribisha wote. Leta wapendwa, leta majirani, leta marafiki, wote tunakaribisha, tunawapenda. Amen.
Amina.